Matukio haya yamekuwa yakiendelea kwa sababu hakuna uchunguzi unaofanyika, na hata uchunguzi ukifanyika, baada ya muda watu wakisahau na vyombo vya uchunguzi na vyenyewe vinaacha. Leo hii uchunguzi kuhusu mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Absalom Kibanda umefikia wapi? Uchunguzi kuhusu Ben Saanane umefikia wapi? Uchunguzi kuhusu uvamizi wa ofisi za wanasheria Zanzibar za Omar Said Shaban umefikia wapi? Juzi tu imetokea hii Advocates. Tunasema nini? Kimya. Uchunguzi hauna, hamna update inayoendelea, hakuna chochote. Kwa sababu vyombo vya uchunguzi vinajua kwamba memory span ya Watanzania ni fupi, watasahau. Kwa mwanzoni wanasema, wanatoa kauli, baadaye tunasahau. Mnakumbuka Nape Nnauye aliotolewa risasi hadharani, kukatokea matamko makali sana kwamba huyu mtu lazima atafutwe, lazima achunguzwe. Kiko wapi leo? Hakuna kitu. Tukiendelea na tabia hii ya kusahau, ndiyo matukio kama haya yataendelea kutokea. Wakati wa mwezi April, Bashe alipozungumza, nchi ilitikisika, wale watu wakaacha, lakini wamekuja kufanya miezi mitano baadaye. Miezi mitano baadaye Bashe amezungumza mwezi April, mwezi Septemba, mmoja katika watu 11 kwa wao katika ile orodha yao ya wabunge 11 wamesha tiki mmoja tayari, wameshafanya wanachotaka kukifanya. Kwa hiyo ni lazima Watanzania tusimame imara, tukatae, na ndio maana na washukuru na kuwapongeza watu wa Millard Ayo na Ayo TV kwa kuendesha hii kampeni ya Huu Si Utanzania, ili imuingie kila mtu kwamba kukamata watu, kutesa watu, kuua watu, kupiga watu risasi ovyo si utamaduni wetu, si Utanzania. Na tuendelee, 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 ili watu wa namna hiyo wajue kwamba sasa imetosha. Hatuwezi kuendelea kuvumilia tena watu kuteswa, watu kutekwa, watu kuumizwa, watu kuuawa, kwa sababu huu si Utanzania. Lazima tukatae, lazima tukemee. Hii ni mara ya kwanza wabunge tunaweza hata kuanza kuzungumza kuhusu usalama wetu. Mimi nimekuwa mbunge, huu ni muhula wangu wa tatu. Nimeingia bunge la 2005, bunge la 2010 na sasa bunge la 2015. Hatujawahi kuwa na wasiwasi namna hii. Hatujawahi kuzungumza ndani ya bunge kwamba wabunge wanawoga wa maisha yao, na ni wabunge wa vyama vyote, kwa sababu katika ile orodha ambayo Hussein Bashe alizungumza kulikuwa kuna wabunge wa vyama vyote, sio wa chama kimoja tu, sio wa vyama vya upinzani tu, hata wabunge wa chama tawala. Haijawahi kutokea hali kama hii. Jana nilikuwa emotional sana, kwa sababu siku zote nilikuwa najiambia kwamba haiwezi kutokea, na hata tulivyoambiwa, mfano mimi nilivyoambiwa kwamba umo katika orodha ya watu ambao wanaweza wakatekwa, wanaweza wakauawa, nilikuwa nacheka tu, na wengine nilikuwa nawaambia waje, hawatanikuta, wakinifuata wataona ziwa Tanganyika, wataona bwawa la Katosho, au watakutana na mti wa mrumba. Kwa sababu ni kitu ambacho kiwa kiniingia akilini kwamba inawezekana. Matukio kama haya yametokea Kenya. Kama mnamkumbuka aliyekuwa waziri wa kazi wa Kenyatta anaitwa Tom Mboya, alipigwa risasi anatoka ofisini. I mean, anatoka dukani kununua vitu akapigwa risasi. Kwa kuna mtu mwingine anaitwa Pinto kule kule Kenya, mwanaharakati wa uhuru, alipigwa risasi barabarani. Mambo haya yamekuwa yakitokea huko. Hapa Tanzania hatujawahi kuyaona, hajawahi kutokea, na sikutarajia kwamba yanaweza katokea ndani ya uhai wangu. Kwa yani nilikuwa kama nimepigwa ganzi, nasema hii ndo nchi ambayo mimi najivunia kuwa nayo, hii ndo nchi ambayo ninashiriki kuijenga. Na nikasema hapana, hii sio nchi ambayo, sio Tanzania ambayo nimeizoea, sio Tanzania ambayo nimekulia, sio Tanzania ambayo nataka kuijenga na kuwarithisha watoto wangu. Kwa hiyo sasa hivi wabunge wana wasiwasi, wana mashaka.
Hawana ule uhuru ambao tumezoea kuwa nao, na ni kazi ya serikali kuhakikisha kwamba wabunge wanaishi kwa usalama, wanaishi kwa amani, hawana wasiwasi, ili watu waweze kufanya kazi zao vizuri. Na inawezekana waliofanya kitendo hiki lengo lao ni kutishia kwamba ukiwa na mdomo, ukiwa kimbelembele, ikiwa msemaji semaji, yatakukuta kama yaliyomkuta Tundu Lissu. Njia pekee ya kuwajibu watu wa namna hiyo ni kuendelea kuwa kimbelembele, ni kuendelea kuwa msemaji, ni kuendelea kukosoa pale unapoona haya mambo hayaendi sawa sawa. Wataua mmoja, wataua wawili, wataua watatu, lakini hawawezi kuua Watanzania wote. Kwa jibu pekee la watu wa namna hii, kama lengo lao lilikuwa ni kutisha uhuru wa mawazo, uhuru wa kutoa wa fikra tofauti, jibu lao ni kuendelea kusema na kusema na kusema, kwa sababu hawawezi kuendelea kuwa, na hata wao ni wanadamu, watakufa tu kama ambavyo watu wengine ambavyo wanakufa, au wataumizwa kama jinsi ambavyo watu wengine wanaumizwa.